Sasa hivi mziki ni vita. Yaani sasa hivi ukiwa msanii basi unaingia vitani. Si kwamba labda unabeba makombora, si kwamba unaenda kununua vifaru, si kwamba unaenda kununua mabomu, si kwamba unaenda kununua bunduki, lakini mtu yoyote ambaye anatamani kufanya game la mziki au mtu yoyote ambaye anatamani kuingia kwenye game la mziki basi ajiandae kwamba anaenda vitani. Sasa hivi kwenye hivi vita watu ambao wanaongoza ni kama vile maamiri jeshi wakuu wa majeshi, basi ni Harmonize pamoja na Diamond. Wawili hawa design kama wanavyoonekana wapo katika majeshi mawili tofauti. Diamond Platnumz anasema kwamba yeye ndo alikuwa amiri jeshi mkuu, lakini anadai kwamba yeye ni rais wa nchi ambaye jeshi lake limemsaliti. Harmonize sasa hivi ana jeshi lake ambalo analiita Konde Gang, na kila mmoja anajitahidi kufight ili mradi kuendelea kumaintain status ambayo anayo. Diamond Platnumz siku zote anajikubali kwamba yupo juu ya anga kuliko wasanii wengi ambao wapo hapa nchini Tanzania. Lakini pia Harmonize siku zote anang'ang'ana kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba anafika katika ile position ambayo Diamond Platnumz yupo. Na watu wanadai kwamba hiyo ndo sababu ambayo ilimfanya Harmonize aweze kujitoa katika record label ya WCB, kwa sababu aliona ni kama vile move bwana, yani yuko pale pale siku zote, yani kupiga show mpaka apangiwe, kutoa nyimbo mpaka apangiwe, kufanya nini mpaka apangiwe, akaona huu ni utumwa, au sio? Na ndio maana kwenye ule wimbo wa kushoto kulia, lakini pia Uno design kama mle ndani watu wanasema kwamba ameimba kuhusiana na mateso ambayo alikuwa anayapata kwenye record label ya WCB, hasa kwenye ule wimbo wa kushoto kulia, au sio? Mambo mengi sana ameweza kuiongelea mle. Kwa hiyo sasa hivi mziki ni vita, na vita hivi vinapigwa kwa maneno, vinapigwa kwa vitendo, au sio? Yaani vita vinapigwa kwa maneno, at the same time vinapigwa kwa matendo. Tumeona mameneja wa Diamond Platnumz the way ambavyo wanakuwa wanatumia kurasa zao za Instagram kila siku kujitamba na kusema kwamba wenyewe ndo namba moja. Siku moja manager wa Diamond Platnumz ambaye ni Babu Tale alishawahi kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba huu mziki wa Tanzania, anasema dereva ni Diamond Platnumz na yeye ni msoma ramani. Yaani dereva anayeuendesha huu mziki ni Diamond Platnumz na yeye ni msoma ramani. Yaani anasema kwamba hapa tuingie hapa, kunja kushoto, kunja kulia, nyoka mbele. Yaani yeye ni msoma ramani, lakini mtu ambaye anauendesha mziki ni Diamond Platnumz. Kama ulikuwa hujui, labda nikufafanulia kidogo kwamba mtu ambaye anatunga mziki, anaposema driver mziki, it means kwamba mtu ambaye anatunga nyimbo, mtu ambaye labda anaingia studio anarekodi nyimbo ni Diamond. Lakini Babu Tale yeye kazi yake sasa ni kusema kwamba sasa hivi ni wakati sahihi release wimbo, sasa hivi si wakati sahihi, kaa kimya, sasa hivi twende kwenye show, sasa hivi relax, sasa hivi fanya hivi, ndio hivyo. Yani yeye anakuwa msoma ramani, sasa hivi majira anaendaje na vitu kama vile. Harmonize yeye uongozi wake hauna maneno. Yaani ni uongozi ambao upo kimya, unaendelea kufanya kazi zake kimya kimya, au sio? Yeye chake ni vitendo tu. Anasema yeye kwamba ni hit maker machines, kwamba yeye ni kama vile hit maker machine. Yaani habagui achagui, anasema beat lolote yeye anapiga, wimbo wowote, aina yoyote ya muziki anapiga. Sasa haya sasa hivi ameamua kuingia mpaka kwenye singeli. Kwa hiyo wawili hawa design kama wapo katika vita kubwa, na vita yao inaendeshwa, inapigwa kwa show. Sasa hivi Diamond Platnumz tunamuona yupo Guinea Conakry ambako ameenda kufanya show, au sio? Mapokezi yake yamekuwa ni babu kubwa. Siku zote wanasema kwamba nabii akubaliki kwao, lakini nje ya nchi unakuta yule mtu anakubalika balaa. Ndio maana ukiangalia interview tofauti tofauti za Diamond anasema kwamba akienda nje ya nchi unakuta wanamkubali sana kuliko Tanzania. Yaani kuna mashabiki wengi ambao wapo nje ya nchi kama vile Nigeria, asivyo huko huko Guinea Conakry ana mashabiki wengi wa kutosha. Tumeweza kuona love ambayo kapewa, lakini pia Sierra Leone aliweza kujaza uwanja, ijapokuwa watu walisema bwana amejaza uwanja wapi, lakini watu wanasema kwamba kule kwenye ile show ya Sierra Leone yeye ndo alikuwa mgeni rasmi, au sio? Manake wale wakina Chameleone wao walikuwa ni waalikwa, lakini yeye alikuwa ni moja kati ya watu wakubwa ambao wapo kwenye ile show. Tukaweza kumuona Dubai akaweza kufanya fresh pia, ijapokuwa Kuna mambo tofauti tofauti ambayo kwenye mziki lazima atokee na vijembe vya hapa na pale lazima msanii apewe, au sio? Sasa hivi tunamuona ameenda huko na leo anaenda kupiga show. Vile vile Harmonize yuko hapa Tanzania, yeye kazi yake sasa hivi ni kuzunguka mikoani kupiga show vile vile. Sasa hivi Harmonize yupo Mwanza na ameweza kwenda kule leo. Sasa unajua tena ni ambassador sasa hivi ni ambassador wa kinywaji cha Sayona Twist. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine anazunguka katika mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kukipromote, au sio? Kama ambassador lazima ufanye kazi ya kukitangaza kinywaji ambacho wewe ni balozi. Sasa tumeweza kuona ameenda kule na wasanii wengi sana. Nimeweza kumuona Chemical kwenye ule msafara, nimeweza kumuona Q-Boy Msafi, nimeweza kumuona nani huyo Amber Lulu, au sio? Ya wote hao nimeona H Baba yuko pale kama mwenyeji. Wote hao wameambatana na Harmonize kwenda kuperform kwenye uwanja wa CCM Kirumba huko Mwanza. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kila mmoja sasa hivi yuko very busy. Yaani usizani kwamba labda unapiga show alafu mwenzako kanyamaza. Harmonize sasa hivi kajikita sana na show za ndani ya nchi. Sijaona ratiba yake ambavyo zewe ambavyo ilivyo, lakini show zake nyingi kwa sasa hivi naona anapiga ndani ya nchi. Kuna show ambayo alisema kwamba ataenda kule Muleba kwenda kuperform kwa sababu kipindi kile alipoenda kuna mvua ilitokea, kwa hiyo alishindwa kuperform. Lakini kwa sasa hivi anadai kwamba ataenda kule Muleba kwa ajili ya kuperform. Diamond Platnumz yeye show zake nyingi Tanzania, East Africa, hamna nchi yoyote ambayo anaenda kuperform. Yaani ratiba yake mpaka mwezi wa 4 hamna nchi yoyote ya Afrika Mashariki ambayo anaenda kuperform. Nchi nyingi ambazo anaenda kuperform ziko ndani ya bara la Afrika, lakini nje ya East Africa, au sio? Na maybe huko Ulaya na sehemu zingine. Na tumeweza kuona pia atakuwa na tour USA ambapo itaanza tarehe 21 mwezi wa 8 mpaka tarehe 21 mwezi wa 9, manake mwezi mmoja anazunguka USA kwenda kufanya tour. Ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Watu wanasema kwamba sasa hivi Diamond Platnumz bwana design tu kama achukue uraia wa huko huko nje, kwa sababu huko ndani ya nchi tu anakuwa anakuja kujichosha, au sio? Kwamba yeye azame tu huko kwenye nchi za watu, tutakuwa tunamsupport huko huko huko, au sio? Ni sawa na mtu ukiwa hapa Dar es Salaam wanasema kwamba ukiwa hapa Tanzania watu wanasema kwamba watu wengi wanafanikiwa wakija Dar es Salaam. Wewe Dar es Salaam kugumu. Kwa hiyo sometimes mtu usio unajidanganya hivyo, ni bora tu ukae huko huko mikoani utafute pesa, au sio? Kwa hiyo watu pia wanadai kwamba Diamond Platnumz akija Tanzania sometimes kama anachelewa kutoka, kwa hiyo akaishi hata Nigeria huko, akaishi USA ili awahi kutoka. We nani alikwambia? Maybe huko ndo kuna maisha magumu kuliko hata hapa Bongo, au sio? Dropisha comment yako kuhusiana na story ambayo nimekuletea, lakini ukisubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily.
Of beings, hail the Sun of Righteousness, light and life to all he brings, risen with healing in his wings. Mild he lays his glory by, born that man no more may die, born to raise the sons of earth, born to give them second birth. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join